Ni takribani karibia miezi 3 toka Mheshimiwa Humphrey Polepole aweze kutekwa akiwa makazini kwake jijini Dar es Salaam, lakini leo mama mzazi wa Mheshimiwa Humphrey Polepole amelia kwa kutoa maneno makali kumlenga Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mimi na wewe hatufahamu whether alihusika na kifo chake au la. Lakini kabla sijakupeleka kwenye makala kuu, nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe ili uweze kujipatia taarifa hizi kemkem kila siku ndani na nje ya nchi. Twende tukatazame kile ambacho mama Humphrey Polepole aliweza kukitoa hii siku ya leo.
Mi naomba mwanangu huko aliko wanirudishie mwanangu, kama na makosa kama alivyosema wakili, basi wamwachie ashitakiwe. Kwani wangapi wanahukumiwa? Wamwachie mwanangu, nateseka mimi. Yule ndiye ilikuwa chakula changu, sina mtu wa kunihemelea. Wanatuambia tusomeshe watoto ili watoto waje kutusaidia wazazi. Leo wazazi tunahangaika, watoto wanawakamata kila kunapoitwa leo. Naomba mwanangu arudi na akiwa mzima, ni mkulima tu. Nilipoona Humphrey amefikia hatua nilimshukuru Mungu. Hivi najua ya kwamba huko aliko si mzima hata kidogo, maana nimekuta damu sio za kawaida. Ni hilo tu, watu wa Mungu, wamrudishe mwanangu akiwa mzima, wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Lolote litakalotokea, na mimi nilizaliwa na Mungu kutoka mbinguni, nitajua la kufanya. Yule aliyegusa ule mwili, hakika kwa jina la Yesu na yeye atakufa. Nimemaliza. Asanteni wanangu, asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki, awafunike na kuwatetea. Sina la zaidi.
Hayo ndio yalikuwa maneno ya mama Humphrey Polepole. Lakini leo pia ndugu wa Humphrey Polepole wametembelea katika makazi yake na kufanya maombi wakimuomba Mwenyezi Mungu aweze kumlinda mpendo wao huko aliko na arejeshwe akiwa salama salmini. Lakini ndugu hao wakiongozwa na mama mzazi wa Humphrey Polepole, Mama Anna Mary Polepole, na mdogo wake Godfrey Polepole wamefika nyumbani hapo Tanzanite Street Union ambapo ni Bahari Beach, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhamisha vitu vya Humphrey Polepole ili viweze kwenda katika sehemu salama. Na hayo yaliyojiri katika leo, ili kuweza kupata vile vitakavyojiri katika siku zijazo, nikukumbushe kwamba usiache kubonyeza neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kila siku kujipatia taarifa hizi. Asante.